Na swali ya Diamond akilalamika kuhusu hawa watu wa distribution na kufanya kazi. So nataka tu nichukue muda kidogo niwaelezee venye process ya distribution hufanyika. So ya kwanza nilisema tunaingia kwenye mkataba na msanii. Msanii akitia saini kwenye mkataba, kuna vipengele vingi kwenye hiyo mkataba yenye inasema venye tutafanya kazi. So mmoja wa hiyo vipengele ni wasanii wanahitaji kutuma kila kitu. Kama uko na release, unahitaji kutuma kila kitu at least 21 days before. Lakini hiyo 21 days pia tumeona okay, saa zingine hii inaweza kuwa a very long time. So tukawaambia upande wetu tumezungumza na DSPs because kumbuka tunafanya kazi na DSPs zaidi ya 200. So kila DSP, digital service provider, kila platform ina venye wanafanya kazi. So huwezi enda kwenye hii platform uambie ufanye kazi hivi na wewe ufanye kazi hivi, lakini sisi tunafanya kazi hivi, tunataka ufanye kazi hivi. Wao wako na policies, sisi pia tuko na policies. So ndio maana tukasema ndio wasanii wetu wapate opportunities kubwa kwenye hizi platform zote, acha tufuate timeline yenye tumepatiwa. So tumepatiwa kwenye mkataba, mikataba yenye kila msanii yenye ako chini ya Ziiki ametia saini. So shida inatokea wakiamka na waseme nataka kutoa nyimbo leo, haiwezekani. Wataendelea kusema no, lakini kwenye platform za hapa hapa tunaweza itoa. Tunawaambia sisi hatufanyi kazi na platform za hapa hapa peke yake, tunafanya kazi na platforms nyingi duniani. So ndio maana tunahitaji utupe content, give us good time, tuchukue hiyo content tuitayarishe, because pia kuna team yenye inahitaji kuitayarisha. So tuchukue hiyo content tuitayarishe, tuiweke kwenye platforms. Ikiwa kwenye platform pia kuna process ingine. So hiyo muda yenye ya kila process tumefanya calculation na tumeona 21 days is where you get the best opportunity. So kwenye hiyo 21 days pia tunawasaidia na pitching because unahitaji kupitch. You can imagine you're competing globally kwenye platforms kama Spotify, Apple Music, una compete na wasanii globally. Kila siku kuna msanii tofauti duniani yenye anatoa muziki. So ukikosa kufuata sheria yenye tunapatiwa, tuseme kwa mfano kama platform ya Spotify, tukisubmit your content, wenye walisubmit before you wanapata hiyo opportunity, wewe unaletwa chini. Unapata opportunities zenye zinakusaidia lakini hazitakusaidia pale global. Because pia upande wetu tukiona content yako kwenye backend, kwenye hizi platforms, tuna team wenye wana pitch na pia wanatuma hizi content directly, wanawaambia tuna hii content ya huyu msanii inatoka hii tarehe, naomba tupate hizi na hizi placements, because kama mnajua playlisting ndio inasaidia wasanii wengi ndio wapate wasikilizaji kila sehemu. So kuna process yenye tushawaeleza wasanii kila wakati tunaketi nao, hata nikiwa hapa Tanzania nakutana nao, tuna kikao nawaeleza kuna hii process, na wao pia wanajua kuna hiyo process. Ndio maana tukawaambia muandae schedule, ndio hiyo schedule pia inaweza kutuonyesha kama uko na content yenye inatoka Novemba, inatoka Disemba, na tukusaidie kurahisisha kazi yako kwenye digital platform. So claim za Diamond zilikuwa upande wa hizo dates za kusubmit kazi, lakini ukiona wasanii wa West Africa, wasanii wa South Africa, wasanii wa America, wa UK wanafanya vizuri sana because wanafuatilia hiyo timeline za ku ingest your content alafu kuwe distributed. So naomba tu wasanii wetu hapa Tanzania, Kenya, Uganda, hapa Afrika Mashariki tuwe na hiyo understanding ya hii ni biashara. Kuna watu wanatusaidia na biashara, wanatuambia ili tuwasaidie zaidi ya venye tunaweza kufanya, Fuata moja, mbili, tatu, tuwasaidie. So tushaambia wasanii, wanajua. So saa zingine nadhani wakienda kwenye mtandao, sijui mbona wanaenda kwenye mtandao na ni vitu tushazungumzia. Na ukumbuka pia tumefanya investment. So upande wetu kurudisha hiyo investment inahitaji muda, inahitaji tufuate process. Because ukituambia mimi nataka kutoa nyimbo kwenye platform moja, hiyo haitatusaidia kurudisha hiyo investment yenye tumefanya kama kampuni. Kulikuwa na swali la copyright. Yeah? Kulikuwa na swali ya copyright. Umesema ukiweka wimbo kwenye Instagram. Yes, ukiweka kwenye Instagram unapata copyright strike kutoka Warner Music. So venye tu nimesema, Warner ni kampuni yenye iko na investment Ziiki. So pia tuko na mkataba na Warner upande wa mahali wanafanya kazi, na Ziiki pia tuko na mkataba yenye inasema Ziiki inafanya kazi hivi na hivi. So kupata copyright, tukisambaza mziki za wasanii, kuna kitu inaitwa fingerprinting. Fingerprinting ni kumaanisha tunaweka ni kama tunaweka alama kwenye content za wasanii wetu, ndio mtu yoyote duniani akienda kuweka hiyo content, two things will happen. Either hiyo content yenye umeupload itashushwa automatically, ama ya pili, mapato ya hiyo content kwenye platform yako itaenda kwenye Ziiki, alafu itaenda kwenye msanii. Tunafanya hivyo because we want to protect our artists, because hatutaki wafanye hizi kazi zote za kuandaa muziki, kuandaa content, alafu wakiweka content kwenye platforms, kuna watu wengine wanachukua hela zao. So hiyo saa zingine unapata hiyo copyright strike ya Warner ni because hata hutumii sound yenye iko kwa app. Because sisi tumefanya ingestion ya hiyo content, ndio maana unaipata Instagram, unaipata Facebook, unaipata Snapchat, TikTok. So unahitaji kutumia sound yenye imewekwa kwenye app. Ukiupload video yenye iko na sound, hiyo ndio hizo platforms zinasema una copyright content yenye si yako. Ndio maana unapata hiyo strike. So kama uko na content, unataka kutumia wimbo ya msanii, unahitaji kutumia wimbo yenye iko kwenye app. Hata pia wasanii wanajua hivi, because wakifanya hizo ma TikTok challenges na vitu vingine, wanahitaji kutumia sound, because wakitumia hiyo sound yenye iko kwa app, mapato inarudi kwao. Yeah. Kulikuwa na swali ya urahisi, nadhani ulisema urahisi ya kufanya kazi na tofauti kati ya Ziiki na distributors wengine. So tofauti yetu, kuna kampuni za usambazaji, wao wanafanya kazi, unaenda kwenye website, una create account, hiyo account itakuwa yako kama msanii, uweke muziki yako kwenye hiyo account, alafu wanakufanyia distribution, labda mwisho wa mwezi ndio unapata mapato. Hakuna usaidizi kutoka kwao zaidi ya hapo. Wao wanakupa platform, wanakuambia, kuna zingine wanakuambia ulipe a fee monthly ndio uweke kazi zako kwenye platform zao, alafu kila mwisho wa mwezi upate mapato. Tofauti yetu na Ziiki, tofauti ya Ziiki na hao wengine, sisi tunaiona kama sisi ni familia na wasanii wetu. So badala ya kuwasaidia na usambazaji peke yake, pia tunawasaidia na vitu vingine venye nimesema, collaborations, marketing, investment, live events. Kama wako na events pia tunawasaidia, kama wako na projects, album, EP na hizo vitu vingine, tunafanya investment. Na unajua hiyo investment ni sisi kutoa hela, kuwapa hela ya kuwasaidia kufanya kazi zao, kurahisisha kazi zao, na upande wetu tunahitaji ku recoup hiyo investment na pia kusaidia wasanii. So ndio maana nasema Tunaingilia kazi za wasanii ndio tuwasaidie upande wao na pia watusaidie upande wetu, ndio watupatie kazi zao, tuwasambazie kila sehemu ili wapate mapato yao. Yeah, lakini upande wetu tumeona yes, kuna malalamiko nyingi kutoka wasanii. Tunashirikiana nao venye tu nimesema, mimi naishi Nairobi, lakini kila wakati nakuja Tanzania, timu yangu iko hapa Tanzania. Tunakuja Tanzania kuwasiliana nao, kukutana nao, kudiscuss project zenye wako nazo. So tuna hiyo ushirikiano kama familia na wasanii wetu. Na unajua ukiwa kwenye familia, kuna siku zingine mtakuwa na changamoto, mtakuwa na shida kidogo, lakini mnasonga mbele kama familia because mnapendana.